Baba nanyanyasika kisa ugonjwa wangu.
Unaenda wapi? Inatakiwa tukupe dozi kwanza kabla ya kufika unakoenda. Mkuu, hii ndio kazi yako.
Niache nifanye kazi yangu. Teseka kwanza hapo chini.
Naona hii dozi haimtoshi, au tumuue kabisa.
Hapana, huyu kumuua kwanza kwa sasa hivi hamna. Inatakiwa kwanza tumtese, afu baadaye ndo tutatafuta jinsi ya kumfanya chochote kile.
Ulimwenguni tumeumbwa pamoja, ila wengi ni kama wamejiumba wenyewe, hawaangalii kama si kwetu moja, utadhani wataishi milele. Angekuwepo mwana Marundi tungejua, ama Firauni wa Musa. Roho za watu.
Dada. Dada Eliza. Dada Eliza.
Abe kaka.
Chana wote humo ndani tumo. Vipi?
Kaka shinda jua, shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo dada?
Nzuri, karibu kaka tupo.
Leo dada nikwambie na surprise leo. Nilikuwa na pita zangu kule ya kukutana na wifi yako nikwambie anazo hela. Jana tu alinipa 300,000.
300,000?
Vipi mdogo wangu? Unaendeleaje na mimi? Wewe utakaa sawa, usiwaze sana, unakaa unawaza.
Kaka habari?
Kwema vipi?
Safi.
Tupo.
Asante.
Kwa hiyo mdogo wangu, usikae unawaza sana, unakuwa na huzuni sana, utakaa sawa tu. Maradhi kwa binadamu ni jambo la kawaida tu. Sasa unapokaa unawaza, unanikosea, yaani unafika kipindi unanikosesha raha hata mimi mwenyewe. Nashindwa kufanya kazi kwa amani. Sawa dogo.
Masanyiwa. Tunakusikiliza marehemu mtarajiwa.
Eh?
Sasa hivi unaona sasa hivi niko vizuri, niko unyama, yani mambo yako furu. Sasa hivi natamani nimlete hapa nyumbani, nikuletee wifi.
Angalia kaka, usije ukachukua huko machankudoa ukaleta hapa nyumbani.
Sijawahi kufeli hata mara moja. Taishi maisha mazuri sasa hivi kuanzia kesho. Nikuletea wifi yako. Naona.
Sawa. Karibu kaka ndani.
Haya, asante dada.
Umesemaje?
Marehemu mtarajiwa.
Vani, nitakupiga. Ongea mara ya mwisho uone. Nitakupiga, nitakugonga kweli.
Ila si umeelewa? Sichokielewa nini?
Nimeshakwambia nitakupiga.
Kaka, naomba muache. Huyu hayuko sawa.
Nani ambaye hayuko sawa? Eh? Nakuuliza wewe, nani ambaye hayuko sawa?
Kwani wewe unajiona uko sawa? Uko sawa? Wewe hauko sawa. Ndio maana nimekwambia nitakugonga. Nitakupiga.
Nisingekuwa sawa, nisingekuwa naongea.
Mganga! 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 Mganga!
Nisingekuwa sawa.
Najua mtu ambaye anaongea huwa anajiona yuko sawa. Sasa sikia, sitaki hizo dharau zako.
Kaka hamna. Achana naye, nimekwambia huyu hayuko sawa.
Kumbe leo ni mjinga eh? Ambaye yuko sawa ni nani? Mimi niko sawa.
Hebu nisikilize mdogo wangu. Tuachane na hayo. Mimi naondoka. Niende kidogo nikaangalie pesa. Kuna sehemu naenda kuangalia pesa. Tarudi baadaye. Jambo lolote litakalotokea kupitia kwa kaka yako, uje uniambie, sawa? Na wewe unajifanya mwenye akili sana. Nilishakwambia.
Wewe unaenda Nenda kuangalia hela.
nisikilize wewe. Nisikilize kwa makini. Leo kwa huyu, kesho kwako. Ukijifanya na ujua wa mbele, wenzio wana ujua wa nyuma. Kaa hivyo hivyo na ujinga wako.
Aya baba, nenda eti.
Wapende. Rafiki yangu, unaenda wapi?
Mimi naenda kwa shangazi.
Ah, unaenda kwa shangazi? Eh. Haya sawa, afadhali nimekuona maki nilikuwa na hamu sana ya kukuona. Sikiliza nikwambie vipi kuhusu ile jambo nilokuambia.
Jambo?
Mm.
Ah, nimekumbuka.
Umekumbuka?
Mm. Shoga yangu.
Nakusikia.
Kuliko uniue, bora tu nijiunge kwenye kundi chenu.
Yaani hapo ndo nilipokuwa napataka. Yaani umekubali mwenyewe kwa hiari yako kuingia kwenye chama chetu.
Mm.
Sasa sikiliza nikwambie, kwa kuwa umeingia mwenyewe kwenye chama chetu, naomba nisije nikasikie sijui mtaani nini na nini. Umeingia mwenyewe, hamna aliyekuforce, sawa? Cha kwanza si unaona mimi nanenepa.
Mm.
Ni mwendo wa kula nyama tu.
Sasa sikiliza, marehemu mtarajiwa, tukuache. Wewe si unajifanya jeuri.
Baba nanyanyasika kisa ugonjwa wangu. Oh, nami sikupenda ili niishi na ugonjwa. Nimeshakuwa kikwazo hata kwa ndugu zangu wamenichoka. Masanyiwa mimi nalia kila siku.
Mganga nimekuta. Mganga nimekuta. Sinakuuliza jamani, mbona unisikii? Wewe mganga nimemkuta.
Vipi? Vipi huko ulikotoka?
Huko nilikotoka sio je, hizo salama ndugu yangu, na nitafuta mganga.
Mganga sijamkuta. Mimi mwenyewe nimekuja na mgonjwa huyu hapa. Yupo hapa, tusaidizane tu kumuita.
Sasa tutampata wapi sasa?
Si tumuite.
Najua mpaka nishachoka.
Mganga!
Karibuni sana vijana. Amechukuliwa, wewe umeokota ambaye ni mtu ambaye ameshafariki tayari.
Subiri shoga yangu hapa hapo. Hapo kwenye nyama, nakula nyama za ng'ombe au aina gani ya nyama? Nyama gani?
Sasa sisi tule nyama za ng'ombe za nini? Sisi tunakula nyama za watu. Yaani sisi mtoto akiwa bado mchanga ndo, yani hiyo ndo nyama sasa nzuri.
Kwa hiyo shoga yangu, mimi nitaweza hizo kula nyama za watu kweli?
Kwa umeingia kwenye hizo chama, mbona utaweza? Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa siwezi.
Haya shoga yangu,
Mimi nilikuwa naelekea huko kutembea tembea. Sema jua kali. Yaani jua kali sana.
Kwanza ndugu zake wako wapi?
Sifahamu ndugu zake walipo. Mimi nimekutana naye tu ameanguka nikambeba.
Lakini mganga, kama unamsaidia simsaidie. Maana mimi mwenyewe hapa nina shida, nataka unisaidie. Huyu msaidie na mimi unisaidie pia.
Huyu sio mtu. Cha kukusaidia inabidi umwache hapa. Uondoke nyumbani ukajipanga utafute ndugu zake. Sawa?
Sawa mganga.
Ondoka. Na sio kwamba uondoke jumla.
Lakini jitahidi mganga apone.
Ondoka.
Sawa, lakini kama unanisaidia sema. Ila kama unisaidii pia sema, ninaweza nikaondoka. Ila uhai wangu sio wa muhimu sana. Kuna huyu mgonjwa huyu. Mimi kama niko hai haijalishi. Naweza nikapitia magumu mangapi. Lakini huyu msaidie kwanza huyu. Ila kama umsaidie huyu, hata mimi ina haja kunisaidia, maana inawezekana hata msaada huwezi ukatoa tena.
Sasa hivi una siku 3 tu za kuwa hai. Kwa hiyo sasa hivi unaenda kufa kabisa. Hapa amekupa kionjo tu. Hawa wanataka uhai wako, ila wamekuacha. Kwa hiyo sasa hivi ni mboga ya wachawi.
Hapo hapo. Obesinge wapi? Neilombe yo nguzo ala kulekera mfalume.
Ngiya hanguzi ma mfalume ntekwa wareuke na mandere. Eyahare.
Kabutehereze ne kwihaga.
We nihaga, nihagere. Angondi yaha butonzi yako nihage.
Masanja.
Wera.
Aliyemera gahena nakulangire.
Nange
Lesa bese sintu.
Ntekwa.
Nesubiriza mwisho. Lesa bese sintu.
Ntekwa.